Umbo lako migo migo, mwili kama spido, shindwa kuelewa na nikoroga kimtindo. Bebu siwe ivo, bebu siwe simple, zukulu wakanze takufunika kizibo. Resa never last, swear to God you my.
Hello guys, welcome back into my channel. It's your boy Victor Jumba ndani ya Van TV Media and Lady J TV. Manze niko hapa Leisure Village Hotel na nimepatana hapa na msanii hapa. Nataka tupige naye story kiasi manze. Sasa kawa jua manze, mimi wanatafuta wasanii at least tujue. Unajua sasa hii ni ulimwengu, sasa ni entertainment wadau. Sasa niko hapa na msanii hapa, nataka nipige naye story kiasi manze. Nataka natuelezee yeye kwanza ni nani kwa majina na alianza vipi mambo na mziki na anachapa ngoma aina gani? Mambo vipi bro?
Poa sana.
Kwa majina bro.
BM Maresi.
BM Maresi.
Yeah.
BM Maresi manze, hii nini jina kama BM Maresi ilikuja kuja kivipi yani?
So angalia kucheka mwenyewe mi big.
Big big mwenyewe.
Big man.
Wow.
Yeah. So hiyo Maresi ilikuwa tu ni jina ya namesake wangu mzee. Kuna babu fulani alikuwa anaitwa Maresi. So mimi nikawa naitwa Balozi, the big man. So nikachukua ile Balozi nikaweka BM, BM Maresi. Naona, so hivyo tu.
Hivyo ndio ilikuja kuja. Sasa BM Maresi alianza vipi kujiingiza kwenye mambo ya industry ya muziki?
Officially nilianza 2020.
2020.
Yeah, juzi tu. Yeah.
Na una deal na
Mziki wangu nafanya. Mimi nafanya rap. Okay, kuna mwanafalsafa alisema niggas can rap, niggas can sing. Umeelewa? So mimi nafanya rap, nafanya sing, mimi nafanya dancehall, nafanya reggaeton, mziki wote mimi nafanya. Yeah.
Na nini ilikufanya mpaka ukasema hata mimi nianze mambo na marap? Wewe venye uko hivi hivi unaweza fanya vizuri kwa mambo na gospel nini eh?
Mimi ni Muslim by the way.
Wow,
Yeah, so gospel sijui kama itatokeza kwa sababu ni business kwenye mziki. But mziki mimi sio kwamba eti nilisema acha ni rap. Nilisema nataka kuwa artist. Na nikaangalia identity yangu inaweza fanya. Nikajaribu rap na ikaingia tu mara hiyo hiyo. Yaani nilijaribu tu kurap ikaingia tu yenyewe. So nikasema acha niende na hiyo. Yeah, ndio maana unasikia ngoma yangu hizo. Ngoma zangu zote zenye unazisikia kama hujazisikia ukiingia YouTube unazipata zote mimi nimerap. Yeah.
Sasa tuseme kwa hii nini mambo na industry. Unaweza kuwa manze umetoa labda projects ngapi hivi?
Mimi niko na project kama 10 officially.
From 2020, from 2020 to 2022 10.
Lakini ziko zaidi ya 30 project.
Manze unabidi.
Sema tu zenye nimeziweka YouTube ni ngoma kama 7. Nimetengeneza ngoma mpaka za waheshimiwa wakubwa wakubwa nimetengenezea ngoma.
Au umewakulia kulia.
Kiasi.
Ndio maana manze unaona ni BM mwenyewe.
Yeah.
Alafu ngoma yenye sasa kwa sahihi ngoma naona inajaribu kunini hivi, umeifikiria vipi ama ulijisikia vipi wakati manze unaona watu tayari wameanza kuikubali?
Ngoma yenye naona kidogo inakuwa na reaction nzuri ni ngoma yangu mpya, the current song ambayo ni Walai. Ngoma nimefanya Kaya Records ambayo iko Kwale. Na nashukuru kidogo na ina mapokezi mazuri kwenye mtandao wa YouTube. Na ndo ngoma ambayo kufikia kesho ndani ya Sheshe Night hapa nitakuwa na launch official exclusively ya ngoma. Yeah.
Je, hii ngoma mnaweza kuwa mnachapa labda na Dogo Rich, kwa sababu nimeona wewe na Dogo Rich mnakuwa mko kimoja kimoja sana.
Hiyo ngoma nimefanya peke yangu, solo project.
Solo project.
Sema Dogo Rich ni new manager in town kwangu. Mimi Dogo Rich manager wangu in fact from now. Yeah, ndio maana unaona tuko sote kila mahali tunaingia, tuna hang pamoja, tuna mavibe kibao hivyo.
Sasa hapa tu venye nimekuja hapa Leisure Hotel hapa nimekupata hapa. Je, unaweza tuelezea je what yenye utakuwa unafanya hapo kesho itakuwa ni vipi na umejitayarisha kivipi na utaichukulia vipi kwa wale mashabiki wenye watakuwa wanakuja kuona, kwa wengine wale mara ya kwanza, kwa wengine labda wao wanakujua?
To me it's a pleasure. Kwa mara ya kwanza kabisa kupiga show Mombasa. Sijafanya show mimi bado. So inachukua ni hatua moja kubwa katika maisha yangu ama katika safari ya muziki. Kwa hiyo mashabiki waje kwa wingi. Kama ni sheshe watu watapiga sheshe. Watoto watokezee kibao. Si unajua si vijana bana. Eh? Watoto watokezee bana. Watu wa Bamburi, Bombolulu, Mtwapa, sijui uko wote huko ndani watokezee.
Kabisa.
Hiyo Jumamosi kesho yani mzee mziki tu.
Watoto waje kabisa kwa sababu ni ka weekend.
Watokezee, si unajua wapige pamba zile za kueleweka kwa sababu kesho ni machafuzi
Unawahakikishia kwa utaua.
kabisa yani.
Alafu naona manzee umekuwa shingo manzee, shingo la nimaliza ili shingo ngapi hizi mwanangu?
Hapa nimepiga 15K hizi mbili tu.
Mbili zote kwa pamoja 15K.
Yeah.
Alafu macho yenyewe macho
Macho nimepiga 1500.
1500 macho nne.
Yeah.
Wadau. Itabidi pia mimi nianze kuimba. Alafu tuje shati. Director, unajua nitaka tuangalie huyo Maresi iko vipi yani?
1200.
1200 shati.
Yeah.
15 15 3,000 hiyo tayari.
Yeah. 15K hapo.
Hata sisemi kitu. Hata uje shati umesema 1200.
Yeah.
Alafu trouser yenyewe 2K trouser yenyewe.
2K. Yeah.
Alafu viatu.
3K.
Na mbona mwapenda vitu vyeupe vyeupe?
Kwa sababu si wenyewe weupe. Si wenyewe weupe. Yeah.
That's why mnapenda vitu vyeupe.
Msanii anafaa awe clean, awe decent.
Because most of the time wanaona msanii akidunga huwa lazima nguo yake kwe nyeupe ama kiatu yake kwe nyeupe na gold gold.
Juu white ndio ina fit popote. Hata kwenye giza inang'ara. Si unaelewa? Kwenye mataa nini ndio inang'ara. Ndio inang'ara. So ukipiga kitu black kwa giza utaonekana kweli? Huwezi onekana.
Manze jamaa venye yuko hapa, ukimpiga ile kitu yenye watu wanasema hivi, na tisa utakuwa uko na almost 20K hapo kwa mfuko.
Kuja vizuri.
Na uje vizuri sababu amekuambia ni BM mwenyewe. Sasa tuseme labda kuna mtu anataka kutafute pale kwenye social media, anataka ajue huyu BM huyu anachapa ngoma nini vipi nini.
Kwenye social media platform zote. Tukianza na Facebook, mimi ni BM Maresi, upate tabu. Maresy. BM Maresi Instagram, BM Maresi TikTok, BM Maresi YouTube. Yeah.
Cha mwisho mwisho tukimalizia malizia, hebu tuelezee cha mwisho mwisho kesho natuahidi nini? Alafu kawaida ya Van TV Media and Lady J, mpaka jamaa tupigie kale ketu, kama mnajua kale ka freestyle, kale ka freestyle inaitwa ka vocal. Aha. Neno la mwisho kwanza.
Neno la mwisho kwanza, mashabiki wa show love sana. Mashabiki sio mashabiki ambao wataingia kesho tu. Mashabiki mpaka wale ambao wanatuangalia kwenye mitandao. Wasitugawanye kwenye makundi. Umeona? Msanii kama anafanya kitu, wewe mweke kwenye ile kundi lake lenye anafaa. Tusiweke teams kama vile wenzetu kule Bongo wanafanya. Usiwe kuna team Simba, sijui team nane nane. Zile team ndo zinaleta shida kwenye music industry mpaka unaona watu wengine wafanye collab na ni watu wakubwa.
Inaitwa beef beef kiasi.
Wanaleta beef, wale ni mashabiki. So mashabiki tu, msanii akifanya muziki mzuri, wa mshow love, wampe support ila kueleweka, hivyo tu. Yeah.
Alafu kale ka freestyle kiasi.
Umbo lako migo migo, mwili kama spido, shindwa kuelewa na nikoroga kimtindo. Bebu siwe ivo, bebu siwe simple, zukulu wakanze takufunika kizibo. Resa never last, swear to God, you my hero, you my hero, wala.
Usimalizie sababu utakuwa umewapatia uvivu wa kutoingia kwenye BM Maresi pale YouTube, pale nini zote pale Boomplay, Facebook nini pale. Nenda pale manzio msupport at least hii ngoma yenye hajamalizia iweze kuimalizia huko YouTube. And guys, let us meet in the next video. And usisahau kesho hapa. Kesho hapa wapi? Leisure Village Hotel.
Hotel kutawaka kubaya.
Kutawaka zaidi. Alafu jamaa amesema kwamba watoto nitakana muje kwa wingi.
Watoto wazuri, watoto wazuri.
Watoto wazuri kabisa.
Kama unajua ni mtoto mzuri, umebeba, nini, si unajua?
Basi acha tu, wewe unataka umbo gani? Umbo 8 ama
Si unajua watoto wazuri wenyewe wanajielewa, figa namba 8 hivyo yani watoto ambao wamekunja kunja nini mazagazaga.
mweupe? Wewe, jamaa manzee, mwalimu wa Dr.
Yeah. Watokezee kibao.
Love huyu sasa. And let us meet in the next video. Bye bye.